Kwanza hii ni serious. Ukichukua bwana ya mtu uachana na familia yake, tafadhali, tafadhali. Maside chick wote kaeni chini hapa. Hii conversation leo lazima tuongee. Listen, hakuna mtu anakujudge juu uko na bwana ya mtu, hapana. Hakuna mtu anaandikanga barua nataka nikuwe na wa mtu, hapana. Kila mtu anaweza taka wake, so hakuna kujudge mtu. Unaweza judge mtu juu uko married, tomorrow ukuwe divorced, anything can happen. So hakuna kujudge watu. Nimekam in peace. But hii discussion ya leo nimeona saa zingine watu wana exaggerate. Listen, kama umechukua bwana ya mtu, kuwa na courtesy, wachana na familia yake. Wewe mko na yeye, si ati uko special kuliko mtu mwingine. Listen, mwanaume ametoka kwake juu ya kelele. Wanaume wengi wanatoka kwao juu huko kuna kelele. So wewe venye amekuja kwako, wacha mehemehe mingi. Saa zingine mnapea wanaume depression. Mtu ametoka kwake, ametokea shida, unakuja kuona haka kengine hata ndio ka terrorist. Listen, lazima ukuwe na courtesy. Mwanaume venye ametoka kwake, obvious ametoka kwake juu kuna kelele na maybe amenyimanyimwa. So wewe lazima uupgrade game na ukuwe na courtesy, wacha matusi. Mwanaume wa wenyewe akikuja kwako, ustahili kukua kama goat wife. Kwanza nitawaambia hiyo kitabu ya The Mistress. Msome, muelewe venye kuwa mistress inastahili kukua. Kelele mingi kama ya watu wazee wacheni. Unasomea aje mtu ni kama ni wako kwanza? Hata kama ni wako, kuna zile mdomo mingi wanawake mko nazo, hata wanaume wanaboeka. Umetoka kwako juu ya kelele, unakuja kwingine unapata hata haka ndio ka terrorist kuliko yule main. So nataka mkuwe na courtesy. Mwanaume amekuja kwako, ametoka kwake juu ya kelele, na wewe umeanza kuwa worse. Listen, kama mtu ametoka kwake, usidhani amekuja kwako juu uko special. Keep that in mind. Juu unastukia saa zingine hata mwanaume ametoka kwake, amekuja kwa mtu mwenye ashawahi olewa. So hakuna nothing special about it. Hakuna kitu special ati you are special. Kwa sababu hata wewe maybe umetoka kwa previous relationship na si ati uko special kuliko wake. Hiyo nayo ni the bitter truth na hamtaki kusikia. Nilisema hakuna mtu nitakuwa naegemea side moja. Kila place napasha watu ile reality. Ile kitu huwezi taka kufanyiwa na wewe wacha kutendea mwingine. Nilikuja kurealize wanawake wako na roho chafu sana. Unastukia wewe ulitoka kwako, bwanako alikufanya madharau, akatoka, akachukua, akaoa mwingine. Wewe na wewe umechukua wa mwingine, unataka kurevenge, ati ndiye huyu mwingine afeel venye ulifeel. Hiyo nayo ni kuwa evil. Listen, kuna wale watu na value. Unastukia mtu amechukua bwana ya mtu na akikuja na shopping kwake, anamwambia, "Umeleta mchele kilo 10, gawa tano, peleka kwako." Huyu ni mtu ako na courtesy, ako na utu. Lakini watu wengine, kwanza hii ni serious. Ukichukua bwana ya mtu, uachana na familia yake, tafadhali, tafadhali. Kama umechukua bwana ya mtu, kula pesa ya wenyewe na courtesy. Mambo ya bibi yake na zile dress code ako nazo, forget about it. Niliona wengine ati wanaona bibi ya mtu amevaa wig expensive, wanaanza kusema, "Oh, wako na pesa." Forget about it. Kama unakula pesa za wenyewe, kula na courtesy na uache kufurisha yule mwingine. Leo nilisema napasha wote, ma good wife na ma side chicks. Saa zingine imekuwa too much. Unaona watu wengine, unajua watu wako tofauti kwa sababu watu wameumbwa tofauti. Kama mimi hakuna kitu inani affecting, mimi ni negative, sinanga feelings. Listen, watu wameumbwa tofauti. Kuna yule mtu self esteem yake itaenda chini kwa sababu unamuongelelea. Na hizi stori za kufanya unataka kuchunguza sana sana bibi ya mpango wako, mkome kabisa. Wewe jua amekuja kwako, ile vitu mbili anataka. Lakini hii mambo unastukia mtu mpaka ameajiri mtu private investigator achunguze bibi ya huyu kwenye anaenda. Honestly, hii nayo mumevuka mipaka, na hata nashangaa mbona chairlady wenu hajawapea tips, although mna, listen, hii mna exaggerate yote. Nimekuja kurealize wanaume wanafika place wako na stress mpaka wanashindwa watawahandle aje. Mimi hakuna mtu na judge, but saa zingine mnapea wanaume stress, unashindwa ngai. Sasa hawa nitawahandle aje? Kwa sababu unajua mwanaume ako na pride. Mwanaume tena hataki kufanya nyinyi wote mfeel vibaya. Anapenda main wake na bado ako kwako, na huwezi mjudge kwa sababu they were born polygamous. Nashindanga nikiwaambia, listen, wewe kama mnachukua bwana ya mtu, Ile kazi bibi yake anafanya, forget about it. Na ujue boundaries. Kuna place ustahili kwenda na huyo bwana juu si wako. Occasion zingine ni za go to wife, forget about it. Watu wana exaggerate, nilisema lazima niwapashe. Unastukia bibi na note, unaona watu wanauana. Sisemi ni vizuri kuuana, but saa zingine ni risky. Unastukia kamtu ni ka side chick na kanajuana na mother in law. Hii sasa nayo ndio ina lower go to wife self esteem. Hakuna kitu mbaya, wachana na hizi kabila zingine. Kwanza watu wa Central Kenya. Central Kenya, once umeintroduce mtu kwa mother in law, it's a big deal. Kwetu it's a big deal. So unastukianga kabila zingine wako sawa kwa sababu culture zao zinawakubalia mabibi wengi. Lakini kwa Mkikuyu, once umeintroduce to your mother one lady, anakuanga okay. Hata wengine hawatakangi hizo. Although saa hii watu wamechange kwa sababu naona wanawake wamekuwa greedy. As long as son yake ana benefit, they are okay with it. Listen. Vitu zenye wewe mwenyewe ukiwa good wife huwezi taka kufanyiwa, usifanyie mwanamke mwingine kwa sababu watu wameumbwa tofauti. Kuna yule mtu atapata hata depression. Nimeona wanawake wengi sana wameumia kwa sababu ya self esteem yao. Unastukia mtu amekuaibisha kila place and it's like ni battle iko. It's like watu wanapigania wanaume. Listen. Ikifika place wewe unataka kukuwa recognized kuliko mwingine, unataka ujulikane kuliko yule mwingine, hiyo naona ikiwa unfair. Si ati kuna side nategemea. Ukitaka kurecogniziwa, wacha kushinda ukicompete na the first wife. Hiyo nayo ni unfair. Jiweke miguu ya huyo mama mwingine. Si jokes. Hii nayo imekuwa serious na imekuwa ni too common. Ati kwanza inakuwa ni kama obvious kwa sababu watu wengine wanafanya. Unajua kuna watu wameumia sana sana juu ya kuangalia maside chick wameomoka. Listen. Wacha kucompete na wanawake wako na pesa. My dear friend, una compete na Karen. Karen ni mtu wako na pesa mwenye hata akiwekwa watoto sita anaweza jilelea. Wewe na kusweat haga ukitafuta unataka kupata watoto sita urecogniziwe kama Karen. Karen unaona kuna place anapea bibi ya Samidoh stress? Hakuna. Sijawahi sikia amemtusi. Ako na pesa yake. Ile kitu iko tu ni social media. Na huyo ni mwanaume, huwezi blame Karen, ni bwana yao. Umeget? So mi nilikuwa nataka kuwaambia ile the bitter truth amtaki kuambiwa. Wacha kushinda ukicompete na the first wife. Forget about it. Kwa sababu nimekaa kurealize wanaume wengi hata kama wako na mipango, wanaume wengi kwanza hawatakangi mabibi zao wa kwanza waende. Na si hiyo lizo, hiyo hata answer sina, labda wanaume waseme. Nimekaa kurealize wanaume wengi hata kama wako na maside chick kama 50 nje, hawataki main aende. Hey, usidhani ati kuna mwanaume ataambia bibi yake toka uende nilete my choice. Wapi? Hawataki. Hiyo sitaki wanawake wanijibu, ni wanaume tu ndio wanajua kwa nini. Hakuna mwanaume anataka awatupe bibi yake akulete. Hakuna. Hata akikudanganya anakupenda kuliko bibi yake alimuoa juu ako na mtoto, we. Hawataki mabibi zao waende, sijui kwa nini. No, labda ni wanaume wanaweza tuelezea, but hiyo nitawaachia. Listen. Hii stress mnapea wanaume, unataka kucompete na bibi, hey, ati watoto wakipelekwa shule expensive na wako unataka aende hiyo expensive. Ama unastukia watoto wa good wife wako shule expensive, una incite mwanaume awatoe awapeleke shule ya public. Hiyo that is being an evil woman. You are like a witch. Wachana na familia ya mwanamke mwingine. Nilikuja kurealize wanawake wako na roho chafu sana. Mbona unafurahia watoto wa mwingine wapeleke public, wako wakienda shule expensive? Hiyo nayo nilisema nitakuwa nawapasha the bitter truth. Mtoto ni mtoto. Wanaume wako wise, ni nyinyi mnawapea depression za ujinga mkitaka kucompete nani atakuwa recognized. Listen, huwezi force mwanamume akurecognize. Tabia zako ndio zinafanya akurecognize, lakini muache kuforce issues. Kama wewe ni wa pili, kaa ukiwa wa pili na ujue kuset boundaries. Wacha kuinterfere na life ya bibi ya mtu, wachana nayo kabisa, ukuwe na courtesy. Niliona wanawake kwanza, kuna hizi timu mbili zinastahili zishikwe. Kuna group ya Karen na ya Eddie. Listen. Unastukia timu hawa wanawake wako na pesa. What? Hey, unastukia ati hii timu ya Eddie inatusi Karen. Hii timu ya Karen inatusi ya, kwani hamunanga kazi ya kufanya nyinyi wanawake? Niliangalia matusi zenye wanawake wanatusi Karen, wengine wanatusi Eddie. Come on, hao ni watu wako na pesa. Ukiangalia Karen unaona kama ako Anaweza enda kuchukua mali ya Samidoh? She's a rich bitch. Ukiangalia aende amejipanga, ako na pesa. Nyinyi ni nyinyi mnafanya mnawatusi. Hata niliona wanawake wako na roho chafu. Mnatusi, mnawatusi. Hao watu wako sawa kwa sababu they have money. It's all about money. Eh? It's all about money. Wachaneni na maisha ya wenyewe kabisa. Watu wako na pesa. Unadhani saa hizi ni venye mtu wako anakucheating na segere? Unataka kuniambia saa hii kama unakaa ka bedsitter hivyo usikie bwanako ameangukia minister, utaleta kierere? Si ni pesa? Kama wao wenyewe hawafight, who are you? Ati unajifanya mnafightia huyu, mnafightia huyu. Hiyo yote ni stupidity. Nimekuja kurealize wanawake wako na roho chafu na wanafanya wengine self esteem yao iende chini. So nilikuwa nataka kucreate hiyo awareness. Ile situation uko, ile status uko nayo, hakuna mtu anakujudge. Mtu ajui ya kesho. Unaweza kuwa married today, kesho uko divorced. Anything can happen. Nimecome in peace, nilikuwa nataka kuwapasha ile the bitter truth yenye hakuna mtu atawahi kwambia, hata motivational speaker. Na wacha kukope watu. Usikope mtu ako na pesa. Mtu ako na pesa, they can do anything. By the way, hata huwezi feel anything. Unajifanya hapa ati unahurumia mtu. Mtu ako na pesa, eh? Kama uko na flat kama sita, mwanaume hata hakule wazungu, unaweza umwa, huwezi umwa. It's all about money. Make money na uache hizo kujifanya ati mko na hii timu, mko na hii timu. Hiyo yote ni stupidity. Wanawake muache roho chafu, msupport each other, wacheni matusi. Thank you very much guys for the support. I love you.